Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya amani, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki ambapo kwa taufiki ya Allah na kwa rahma zake na kwa idhni yake nimependa kukuletea kila siku katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan hadithi moja iliyo sahihi kabisa miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi itakayokuwa inahusiana na suala zima la Ramadhan na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla. Na leo hii insha Allah hadithi yetu itakuwa ni hadithi ambayo ni maarufu mno katika masikio yenu ndugu zangu Waislamu. Nayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi hii ndugu zangu ni maarufu kwenu na tunaisikia mno kila ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhani unapowadia na unapoingia. Hadithi hii ni sahihi kabisa, haina mashaka. Ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2014. Ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadana imanan wahtisaban, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan. Al-Imamu Nawawi wakati anaitafsiri neno la imanan akasema, ai tasdiqan bi annahu haqqun, ni kuisadiki, ni kuiamini ya kuwa ibada hii ya Ramadhani ni ibada ya haki kabisa na imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanachuoni mwingine wakati anazungumzia neno la imanan anasema, ai an ya'taqida almu'minu bi annahu fardun min Allah, yani muislam anatakiwa kuamini ya kuwa ibada hii ya Ramadhani ni fardhi kwake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imanan, kwa kumwamini Allah. Mwenye kufunga, man sama ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani imanan, kwa kumwamini Allah, kwa kuitikadi ya kuwa mwezi huu ni mwezi wa haki uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imanan ni kwa kusadiki ya kuwa ibada hii ni lazima na ni wajib na ni fardhi kwake. Kisha akasema Mtume wahtisaban, na akawa ameufunga kwa kutegemea, kwa kutafuta malipo, thawabu na ajri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hii, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, kuna mambo mawili: si kufunga hovyo hovyo, si kufunga kiholela holela, bali man sama ramadhana imanan, jambo la kwanza, wahtisaban, jambo la pili. Kwanza, unapofunga unatakiwa ufunge kwa imani ya hali ya juu, kwa dhati ya hali ya juu, kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuamini ya kuwa hii ni ibada iliyolazimishwa kwako wewe na kwangu mimi. Kisha akasema Mtume wahtisaban, na unatakiwa ufunge kwa kutafuta radhi na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini matokeo, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, ikiwa tutafunga kwa imani na kwa kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Matokeo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Nihitimishe ndugu Muislam na ile aya maarufu kabisa katika Qur'ani tukufu, katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 183, pale Allah aliposema Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhishwa, imelazimishwa kwenu nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo funga inahitaji imani, funga inahitaji kumkusudia Allah, funga inahitaji kutafuta radhi za Allah na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana funga imeletwa kwa wale walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi nawe atujalie tuwe miongoni mwa wale walioamini, atujalie tuwe wenye kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa imani iliyo mmoja na imani ya dhati kabisa na ikhlasi za hali ya juu na kwa kutafuta radhi zake. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kipindi kijacho tutaishi na hadithi nyingine. Wassalamu.